Nyinyi wanasiasa nyinyi, you politicians, what you are doing to our parents and our grandparents is not fair. It is not okay. It is not good. Those old wazees wenye mlitembeza asubuhi asubuhi, wakaenda wakapanga laini, wakawapigia kura, mumeona haikutosha tena, ndio mumewatembeza muwapeleke kwa hizo vitu zenu zenye ni powerless, mnaitwa empowerment. They are staying under scorching sun for you to give them 64 bob. Hao ndio mnafanyia hivyo, hao ndio mnaweka kwa jua, mnashinda mumewainulisha mikono juu the entire day. They end up going back walking to their homes with 64 shillings. Those old people might not be enlightened. They might not be informed. They might not be educated. But mutalaaniwa nyinyi. Mutalaaniwa nyinyi. Munatembea na choppers expensively, extremely expensively, to an upward of 10 choppers, 10 expensive choppers, for you to bring down 2,000 shillings to a group of 30 individuals, eti mnawafanyia empowerment. Alafu hapo kwa uwanja mnashinda mumewaambia nione kwa mikono, nione kwa mikono, nione kwa mikono. Wakirudi nyumbani hiyo mikono inauma, wametembea miguu inauma, na mnataka eti tuwaamini nyinyi hivyo vile mnatumia wazazi wetu, especially from where I come, the likes of kina Osoro, the likes of kina Donya, the likes of kina Zahiri, the likes of kina Nyakundi. Mutalaaniwa nyinyi. Stop doing that to our parents. Wacha kufanyia wazazi wetu hivyo vile mnawafanyia. You are not empowering them. You are exhausting them. Mnawatumia vibaya. Stop what you are doing. That is not fair. It is not okay. Halafu mnasema hakuna pesa ya shule, mnasema hakuna pesa ya hospitali, mnasema hakuna pesa ya maendeleo, na mna waste pesa yetu kwa choppers. A day will come. Rubbish.